Niseme karibu tena ka channel yako pendwa ya Swahilitz. Kama kawaida, ni sehemu sahihi ya wewe kuendelea kupata habari zenye uhakika. Naitwa Msukuma wa Mjini, basi ungana nami kuanzia sasa. Leo habari kubwa ambazo ziko trending kule Instagram na YouTube huko ni kuhusiana na Harmonize aendelea kupigwa pini tena na wasanii wenzake wa zamani wa WCB ikiwamo bosi wake Diamond Platnumz. Yakiwa yamepita masaa 15 tangu msanii wa aliyekuwa WCB Harmonize kutoa wimbo wake wa Kushoto Kulia. Sasa msanii wa WCB Rayvanny na yeye asubuhi ya leo ameachia video ya wimbo wake wa Tetema Remix aliyoshirikiana na mkali kutoka Nigeria Patoranking featuring Diamond na Zlatan. Mtanange huu ni mkali, lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo, nikupe feedback. Tangu Harmonize atoke katika lebo ya WCB na kuachia wimbo wake wa kwanza kabisa ambao ilikuwa ni Uno akiwa na lebo nyingine ya Konde Gang Worldwide. Wimbo wa Uno mpaka sasa una wiki 4 na una viewers milioni 3.5. Sasa baada ya kutoa yeye ule wimbo wa Uno, Diamond naye akatoa wimbo wa Baba Lao ambao mpaka sasa wimbo wa Baba Lao una wiki 3 na una viewers milioni 6.4. Sasa baada ya Harmonize pia kutoa wimbo wa Kushoto Kulia jana masaa 15 yaliyopita na wimbo wake una viewers zaidi ya 300,000. Diamond jana hiyo hiyo masaa 15 yaliyopita Diamond akatoa behind the scene ya wimbo wa Baba Lao ambao mpaka sasa una viewers 51,000. Lakini asubuhi ya leo masaa 4 yaliyopita, Tetema Remix pia na yenyewe imetoka. Tetema Remix na yenyewe imetoka mpaka sasa ina viewers 64,000 mpaka sasa nipokuwa naenda ina viewers 64,000. Ni wimbo wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Patoranking, Diamond pamoja na Zlatan. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, hiki kinachoendelea kwa sasa kwamba Harmonize anaendelea kubaniwa, na je hichi kinachofanya kinafanyika kwa makusudi, na kama anabaniwa, je ataweza kupambana na hawa watu? Japokuwa hapo mwanzo kulikuwa kuna maneno yanasemekana kwamba Harmonize ametengenezwa kwa ajili ya kuja kumfunika Alikiba, yani kumpoteza Alikiba. Yani wakati Harmonize anatoka WCB alikuwa anakuja kwa ajili ya kumpoteza Alikiba ili aonekane kwamba Harmonize na Diamond wana tofauti, ili Alikiba apotee kwenye game. Na hayo maneno nadhani mliyasikiaga. Lakini katika video Kushoto Kulia kuna baadhi ya scene ambazo zinaonekana Harmonize amekopi. Scene ya kwanza ni scene ambayo Harmonize anaonekana akiwa amevaa kanzu nyeupe, akiwa amevaa na skafu nyekundu, pembeni kukiwa kuna wanawake wamevalia hijabu. Hiyo inataka kufanana na sini ya kwenye wimbo wa Baba Lao ambao Diamond anaonekana akiwa amevaa suti nyeupe, pembeni kukiwa kuna watu wamevaa suti nyeusi, lakini usoni wakiwa wamefunikwa na matambala meupe. Sini nyingine ambayo inaonekana Harmonize copy au zinafanana tuseme, ni sini ambayo kwenye Kushoto Kulia inaonekana Harmonize akiwa amebebwa kwenye kiti juu, afu chini kukiwa kuna watu wengi wakiwa wako vifua wazi na wamevaa kaniki, wakati wimbo wa Diamond wa Kanyaga inaonekana Diamond akiwa pembeni na watu wako vifua wazi alafu wamevaa jinzi. Sasa hii inaonekana kama vile copy and paste. Mojawapo ni kwamba Harmonize ameonekana akiendelea kumkubali sana Diamond Platnumz na kumshukuru. Hata katika wimbo wake wa Kushoto Kulia kuna baadhi ya mistari imeonekana kumshukuru Chibu Diamond Platnumz. Wewe unasema nini? Embu endelea kucomment hapo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya itakapokuja basi utaipata kwa uzuri kabisa. Naitwa Msukuma Mjini, mpaka wakati mwingine.